Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mujrimun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu mnayefuatilia kipindi hiki biidhnillahi subhanahu wa subhana. Leo mada yangu itahusiana na ndoto ya mtu anayelala kisha akaota ya kwamba ananyoa nywele zake, kunyolewa nywele au unamnyoa mtu nywele na mambo mengine yanayopatikana katika njozi hiyo. Biidhnillahi yarhamukumullah, leo nakuletea njozi hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema khalqu sha'r ar-ra'si wal-la'ana wa ghairi fil manami, kunyoa nywele za kichwa. Ukiota njozi unanyoa nywele za kichwani, ukiota unanyoa nywele za kwapani, ukiota unanyoa nywele za sehemu za siri. Nini maana yake? Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii nzuri kabisa na kuendelea kuyapata yaliyokuwa mambo mazuri na mabora kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, tunasema kwamba mtu anapolala akaota ananyoa. Nukta ya kwanza tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ananyoa kichwa chake katika usingizi wake ndani ya njozi yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba utarejea kwenye mawazo yako ya mara ya kwanza uliokuwa ukiyafikiria. Utarejea kwenye mawazo yako ya mara ya kwanza au fikra yako ya mara ya kwanza uliokuwa ukiifikiria kabla hujabadilisha mawazo, basi utarejea huko. Lakini maana yake ya pili tunasema utaitumia mali yako katika mambo ya dini kwa kutaka taa na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama njozi hiyo hiyo, nukta hiyo hiyo ya kwanza, fasiri yake ya tatu tunasema utapata raha, utapata ponyo ya maradhi na maumivu ya kichwa na maumivu ya macho. Lakini pia fasiri yake ya nne ya nukta hiyo hiyo ya kwanza tunasema utaugua maradhi mazito. Kwa hiyo hii njozi, nukta hii ya kwanza, yani tunaposema mtu anapolala kaota ananyoa kichwa chake yeye mwenyewe usingizini, kwa tafsiri hizo ambazo nilizokueleza, itategemea hapo awali ilianzaje hiyo njozi mpaka yeye kufikia kuanza kujinyoa kichwa chake, na baada ya hapo kuna mwendelezo gani uliendelea baada ya kujiona ananyoa kichwa chake. Sasa fasiri hizi ni nyingi, lakini mojawapo inaweza ikapatikana biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota kunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ananyolewa kichwa chake, yani hapa ni kwamba wewe ndiye unayenyolewa. Ile nukta ya kwanza ni kwamba wewe ndiye unayejinyoa mwenyewe, lakini nukta hii ya pili ni kwamba unaota unanyolewa na mtu mwingine. Sasa nini maana na fasiri, yani inaashiria nini njozi hiyo? Njozi hiyo inaashiria kwamba utawakimbiza adui zako, utakuwa na nguvu nyingi sana, utapata utukufu kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya tatu ya njozi ya kuota kunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota ya kwamba mtu anapolala Mtu anapolala kisha akaota ya kwamba anajinyoa yeye mwenyewe kichwa chake, kama ile ya nukta ya kwanza kabisa, vile vile ya hapa pia inakuja kwa ufasiri mwingine, tunasema utakuwa unatekeleza amana za watu. Lakini pia nukta ya nne ya njozi ya kuota unanyoa au kukunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anazikata nywele zake mwenyewe. Maana kuna kunyoa na kukata. Kunyoa maana yake ni kubakisha ngozi ambayo iliyobeba vijijicho kwa mbali vya maoteo nywele. Na kupunguza ni mtu ambaye alikuwa na nywele nyingi, sasa kazikata kwa kuzipunguza kwa urefu wake. Sasa hapa tunazungumzia kupunguza, kukata kwa kupunguza, kwamba mtu anapolala kisha akaota anazikata nywele zake mwenyewe, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba uwezo wako utaporomoka na utadharaulika. Hiyo ndiyo maana yake kwa wale mnaota mnakata nywele zenu. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota kunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ananyoa nywele zake kwa mkono wake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utashikamana na mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota unanyoa au kuota kunyoa, tuseme kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa cha mwanamke kimenyolewa nywele zake, akaota kwamba hiki ni kichwa cha mwanamke, maana hata sura yake ya hicho kichwa utajua kabisa kwamba hii ni sura ya mwanamke. Kwa hiyo akaota hicho kichwa kimenyolewa, tuseme nywele zake zimenyolewa au kanyolewa huyo mwanamke, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba mwanamke ataachwa talaka tatu au atafarikiana na mume wake. Ukimwota mwanamke amenyolewa nywele, hiyo ndio maana yake, utaachwa talaka tatu, lakini pia au utakuja kufarikiana na mume wako. Nukta ya saba ya njozi ya kuota kunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ndevu zake zimenyolewa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba utapatwa na urofa na utukufu wako utakupungua, yani utaondoka, yani utaporomoka utukufu wako, utajo wako, umaarufu wako. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota kunyoa, tunasema mwanamke anapolala kisha akaota kazipunguza nywele zake, mwanamke huyu akalala akaota kazipunguza nywele zake, sio kanyoa, bali kapunguza tu ule wingi wa zile nywele, labda ni ndefu sana, kazipunguza. Basi njozi hiyo inamjulisha yafuatayo, kwamba hutopata kizazi kwa muda mwingi sana, hutopata kizazi kwa muda mrefu, yaani utakaa kwa muda mrefu pasina kupata kizazi. Nukta ya tisa ya njozi ya kuota kunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mtoto mdogo asiyemjua anamnyoa nywele, yaani wewe ukajikuta unanyolewa nywele na mtoto mdogo tena usiyemjua, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba utaingia mikononi mwa adui yako. Ndio maana yake ya kwanza. Ama maana ya pili tunasema, na kama umenyolewa na mtu mzima ukaota kwamba unanyolewa na mtu mzima na si mtoto mdogo, basi njozi yako inakujulisha ya kwamba utukufu wako utaporwa na mtu aliyekuwa ni jeuri. Hiyo ndio fasiri ya nukta hiyo ya tisa ya njozi ya kunyoa. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anamburura mwenzie kwa kuzikamata ndevu za mtu huyo. Yaani wewe umekamata ndevu za mwenzako halafu ukawa unamburura, yani anaburutika ardhini kwa sababu tumekamata ndevu ndio unaziburuta. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utakula mali za mtu huyo au utazipora mali za mtu huyo. Kwa hiyo jihadhari sana kutokwenda kudhulumu na kutokupora mali za watu. Ama nukta ya 11 ya njozi ya kuota kunyoa, Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ananyoa sharafa zake au anazipunguza sharafa hizo, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata njozi na kujulisha utapata kheri nyingi sana kwa kuota ukinyoa sharafa hizo. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota kunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za kichwa kazinyoa na ndevu zote kanyoa, yaani umenyoa kichwa chote kabisa na ndevu zako zote umezinyoa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba ikiwa wewe ni mgonjwa basi maana yake utapona. Yaani ikiwa wewe ambaye ulioota ya kwamba umenyoa ndevu zako zote na kichwa chako chote, kama wakati unaota njozi hiyo ulikuwa ni mgonjwa, basi unabashiriwa kupona. Lakini kama umeota njozi hiyo ya kunyoa kichwa kizima na ndevu zote, ikiwa kama unadaiwa, una madeni, basi utalipa madeni yako, ndiyo maana yake. Na kipindi hicho labda unaota njozi hiyo kwamba ulikuwa unadaiwa katika hali ya kawaida. Lakini pia kwa wale wenye kuwa na mambo ya mitihani na matatizo ya aina mbalimbali, wakati unaota njozi hiyo umenyoa kichwa kizima chote na ndevu, sharafa zote zimetoka, basi maana yake matatizo yako yatakuondoka kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kuota kunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ananyoa nywele zote zilizopo tumboni kwake. Kuna watu waliojaliwa matumbo yao mpaka vifuani mwao kunakuwa kumezagaa manyoya yale. Sasa mtu akaota kwamba amenyoa nywele zilizopo hapo tumboni kwake, basi ndio zinamjulisha haya yafuatayo kwamba Mwenyezi Mungu atakuletea kitu kitakachokuwa sababu ya kulipa deni lako na mambo yako yatakuwa mazuri kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya nukta hiyo ya 13. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuota kunyoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kanyoa nywele zake za sehemu za siri, ukaota unanyoa nywele zako za sehemu za siri, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba kama ulikuwa tajiri, mali yako na uongozi wako utaondoka. Yaani wakati unaota ile njozi ya kuota unanyoa sehemu za siri, wakati huo ulikuwa hali yako wewe ni tajiri, ndio unaota njozi hiyo, basi maana yake hiyo njozi inakubashiria kwamba uongozi wako, mali zako vitakuondokea. Lakini pia njozi hiyo hiyo nukta 14 na maana nyingine tunasema, na kama ni maskini utapata utajiri. Maana kwamba ulipoota unanyoa sehemu za siri, lakini wakati kimaisha wewe ni mtu maskini sana, rofa sana, basi maana yake unaambiwa unaenda kuinuliwa kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaishia katika nukta hii ya 14, lakini nipende kuambia kwamba njozi yako biashara yako, njozi yako nidhari yako, njozi yako bishara kwako, njozi yako maisha yako. Usikubali kuidharau njozi yako. Ikhwani, kabla sijakuaga, nipende kuambia hapo chini ya video kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu pendwa. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.